Mr. Speaker, nimekuwa nyumbani. Inafaa kama uko Nairobi, nyumbani kuwa mingi, Nairobi kuwa kidogo. Mr. Speaker, wenye wako nyumbani wameendelea zaidi.
Wewe anasema umekuwa mweusi.
So tafadhali
Mkamba huyo.
wacha ufala bwana. Sasa mimi ni mweupe.
Kurekebisha kidogo.
Mimi ni chocolate. Ama na
Haya. Order. Order, members.
Spika, nimekuwa nyumbani Mr. Speaker, na kama uko hapa tafadhali enda nyumbani. Kama kuna kitu unafanya Nairobi, tafadhali enda nyumbani, enda nyumbani.
Kama una fare, kama una fare,
Watu wenye wako nyumbani wameendelea zaidi, hata wanadharau watu wa Nairobi mbaya.
fare.
Hata ukiingia wanakuangalia nye. So Mr. Speaker, kama huna kazi Nairobi, tafadhali enda home ulime. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada Mr. Speaker. Mr. Speaker, nitatoa maoni yangu tu kama Omosh, mashule kuchomwa. Oh, maybe sisi wenye tulisoma kitambo, sisi ndo sijui sisi ndo tulikuwa wajinga, sijui sisi ndo tulikuwa sijui aje.
After.
Saa hii tuna wanachoma tu, ati Maranda amechoma. Hey, hata sisi tuchome na wanachoma tu.
Hey.
Wafikiri.
Hata yani nimekuwa nyumbani juzi, Chianda kidogo imechomwa, kidogo Gagra imechomwa, Agoro Sare imechomwa, kidogo tu Alliance Chwa imechomwa.
Agare sare. Alliance.
Ni wataki kusoma ama?
Wataki.
So serikali, serikali, tafadhali, tafadhali, change katiba.
Yes. Wanataka mimba. Yes.
Ile vitu tulikuwa tunafanyiwa au wafanyiwe.
Wafanyiwe wao.
Juu mtoto ako na freedom kushinda mwalimu. Mtoto achapwi, mwalimu akimwambia bwana, umefanya kitu mbaya, ngumi kiding kwa mdomo. Mr. Speaker, wanagonga. Mr. Speaker, Mr. Speaker, wakati yetu tulikuwa tunasoma, hata ukiona mwalimu kwa barabara salute chua ama kwa mahindi mbio, lakini saa hii polisi anapita mtoto kwa barabara ni aje mwalimu. So Mr. Speaker, serikali tafadhali change katiba ile wakati wa kitambo irudi.
Unajua siku hizi huwezi tofauti. Sasa hivi huwezi tofauti.
Kitambo ukileta nyoko nyoko kwa shule unaambiwa kneel down, utachapwa viboko mbaya. Mtoto anakaa yani Kiswahili nasema mtoto mlemavyo, mtoto venye umemlea ndio Bwana Mr.
Mtoto
Speaker. Niko sawa.
Mtoto mleavyo. Mtoto mleavyo.
Pole. Asante sana Mr. Speaker. Namaanisha hivi, mtoto venye umemlea ndipo akuwepo, akuwe mkubwa. So Mr. Speaker, Mr. Speaker, kama wewe unajua wewe ni single mother, single mothers, single mothers, nyinyi ndio mnaleta hii shida yote.
Yes. Yes, single fathers.
Mtoto anafanya kitu mbaya, pole mami.
Pole ka baba.
Akifanya kitu, pole mami. Yomosa akikuja, dadi amefanya mdomo pa, mtoto anakaa kuna discipline ya hawana. Mtoto ako na freedom kushinda mama yake. Sasa hata wewe mzazi, chapa mtoto wako uone freedom. Hizi ni vitu za jinga sasa watoto wanafanya, si ati wataki kusoma. Hapana, ni ufala wanafanya. Ati Maranda shule kubwa imechoma, sembuse sisi. Mimi natoka kwenda Sembo, Ndwale ikichomwa pap, mtajua mjui nyinyi. Hakuna mtu mjinga.
Ati sasa tuone ati serikali ya Ruto ni mbaya, mashule zinachoma, hata wachome mpaka za primary totam tu, chomeni tu ni tu, muchome tu ni tu tam, muchome tu. Mbona ni kwetu tu? Mbona Mount Kenya ichomeki? Ama huko wasomi? Hao wasomi, hao wasomi, watu mashule gani zinachomwa? Luo Nyanza hao tu. Niambie shule imechomwa hapa juu iko wapi? Hakuna. Wapi? Hakuna. Sasa ndio waone Ruto ni mbaya zaidi, mpaka watoto wataki Ruto. Kujeni tu watoto, kujeni. Mtoto akiingia pap jembe alime, ama kama ni mtoto wako ako hata na 16 years, mjengee nyumba, mpe bibi, aanze kulea.
Mapema.
Hataki kusoma, anachoma shule aje? Wewe mama yako umeng'ang'ana, unaenda mali, mtoto wake asome, akusaidie tena. Mtoto mwenyewe wewe umeteseka na mama yako, unajua venye umeteseka na mama yako, hata kupata tu yako tu yako kunywa tu au kuwa nayo hadi ukaenda sekondari. Hata ukifika huko sasa, unaona kuna hizi vidole zifanani na hao wenye wanakuanga na pesa, wanakuanga na mafikirio mbaya zaidi, wanaita hao wenye hawana kitu. Wewe sasa hiyo tu uangalie, umeteseka na mama yako na baba yako, anakutegemea, unachoma shule. Sasa hii kama unajua shule, kila mtoto mwenye amefukuzwa ameenda nyumbani apigwe cash bill ya 1 million. Kila mtoto wapigwe cash bill, na wazazi wasilipe, ni hao wazazi au wanafunzi walipe. Unachoma shule aje? Kwani hakuna watu hii Kenya watoto wanafanya kitu wanataka? Sisi watu wa kitambo, sisi wajinga, msione nyinyi majenzi, mko na kile kutushinda. Hapana, hata sisi tuko na kila kitu venye mko nayo, tumenyamaza tu, unafanya tu vitu. Niambie kitambo mashule gani zilikuwa zinachomwa? Hakuna. Sasa hii ni ujinga tu. Hii mtu amezaliwa from 20 to something mpaka leo anafanya kitu anataka tu. Angalia mwenye bwana kitambo, ukifanya kitu mbaya unaambiwa wewe usomi kutoka asubuhi mpaka jioni ukuli, unachimba choo mpaka futi 800 chini,
Yenye hata mashine chimbangi.
au utafanya kitu mbaya. Bwana saa hii angalia mtu mwenye alisoma kitambo na saa hii freedom. William Samoei Ruto, tafadhali katiba ichenjiwe. Hii si Kenya sasa, watoto wako na freedom kutuliko. Aje sasa wewe pia umechoma shule, umebeba bag, unarudi. Ndugu yangu, kuja wewe mahali popote penye mtoto wetu anasoma, kuja. Ukikuja pap, niko na wewe ngumi. Wewe ni mzazi na mimi pia ni mzazi. Si hakuna watoto sasa hapo. Si umechoma shule, wewe ni mtu mkubwa, tutapigana na wewe. Ikenya si watu wajinga. Walimu, chapa mtoto. Mzazi akikuja shuleni, hata yeye chapa yeye.
Nyorosha.
Hakuna mtu mjinga. Discipline, mudiscipline watoto bwana. Chapeni hawa. Hawa ni wanaume hawawezi chapwa. Ni nini wako nayo yenye hatukuwa nayo sisi? Mwalimu, chapa mtoto kiboko nane nane asubuhi.
Na akitoka jioni.
Ati mtoto mwenye ako na akili yake anachukua kibiriti na mafuta anachoma binadamu kama yeye. Na hata kama hakuandaa kusoma, si ungeenda chome nyuma ya mama yako kuliko kuchoma.
Na serikali na kuna tafadhali, tunawangoja. Mkikata mbaya, yapo na kuna ukabila. Kwa kifa kuna ukabila. Ule mwenye alipoteza mtoto wake anataka yake. Pia mama mwenye pia mtoto wake alichukua kibiriti akichoma wenzake anataka haki. Wale pia wenye hawakukufa, wenye waliumia wanataka haki. Tunawangoja. Hakuna hapa, kuna ukabila. Na mtoto, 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 soma, soma. Hii Kenya ni mbaya, hapa nchi si mzuri. Kaa shuleni, soma mtoto, soma, utaangalia maisha yako, soma. Usomi Ruto, usomi Omosh, usomi mama yako, ni wewe. Mama yako na baba yako atakufa, wewe utabaki. Na kama wewe ni mwanaume na uko hapa, uko na 20 years na una bibi, hauna girlfriend, yaani unafaa uchukuliwe utupe huko kwa bahari uende. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo Mr. Speaker? Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo? Mr. Speaker, hapa duniani mtu anaishi mara moja, na ukienda umeenda. Ukikufa kama huna bibi, kama huna mtoto, wewe umekufa kama mawe, umesahauliwa tu. Mimi sasa mimi kama Omosh najua nitaishi forever. Niko na msichana na demu, yote niko nayo. So tafadhali Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, nikimalizia. Wacha nimalizie Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha ni kuna kitu kilifanyika Kisumu Mr. Speaker. Kwa wale wenye nilipiga gari yangu, kwa wale waliharibu gari yangu, asanteni sana. Asanteni sana. Oh, ni sawa. Na mimi pia ni hustler. Mimi niliteseka na mama yangu huko home. Nilikuwa nauza tu kuni nipeleke kwa soko ndio tukule. Sikujua siku moja hata mimi naweza kuwa na gari. Mimi nakuombea hata wewe upate gari. Na zile vitu mlinifanyia, naombea mazuri mimi. Yote mimi hii gari si inasaidia Omosh, hapana. Hata yeye nikupeleka kwa barabara sitakuacha. Sasa mbona sasa uharibu gari yangu bure tu? Aje sasa? Mimi si sasa unapiga gari, mimi si Ruto. Kama unasema one term, Omosh one term, enda hata ambie Ruto mwenyewe. Sasa unatuambia ndio tufanye nini? Ndio tufanye? Kwani Wajaluo ndio si ndio suluhisho ya Kenya? Kila kitu Jaluo ni two term. Unalala njaa umekula. Dakika moja tu Spika, tafadhali. Ni tu tumechoka na Yesu Kristo, Bishop, Nabii William Samoei Ruto ni tu mulimu wake mkimpenda zaidi, tukalia mkasema si uchawi, ni Yesu Kristo. William Samoei Ruto, chapa kazi sawa sawa. Ebola ikikuja Laikipia, fanya kazi, fanya. Ebola tutaki kujua Ebola iko, sisi hatujui, ni nyinyi mnatuambia. Na kama iko muende maandamano, na tumeambia Ebola isiki Mwafrika, inasika mu Japanese. So ikuje tu. Asante sana.
Acha huyo aongee.